Za kilimo kama ifuatavyo: kilimo cha muhogo eka 16 kwa mwaka, kilimo cha migomba ya umwagiliaji maji irrigation eka 5, ufugaji wa samaki wa sato 1480 pamoja na kambare 297, uatikaji wa miche mbalimbali nasari. Tuna lengo la kuzalisha miche 100,000. Hadi sasa tumezalisha miche 20,863. Shamba la mikarafuu. Tunalo shamba la mikarafuu, shamba la Spice Tourism Farm eka 2.
Sasa
Samahani sana, kulikuja maelekezo kwamba tupande mazao kwa block.
Sasa
Vanila block moja, cheche block moja. Sasa ikabidi kutokana na mgao wa zile pia zile ikabidi bakia pale tu tung'oe ile.
no.
Kwa hivyo twende tukaje.
Kwa hiyo ushauri ulikuwa mzuri ulikuwa mbaya? Nyinyi si ndio mlikuwa mshauri?
Ushauri kwa ajili ya kilimo cha spice ulikuwa mzuri.
Ulikuwa mzuri.
Ulikuwa mzuri. Sasa nadhani hapa sisi kujipanga ni kutafuta maeneo sasa, ni kutafuta maeneo kupanda vanila eneo lake peke yake.
Basi msilaumu uongozi. Hii ndio inatakiwa. Sawa?
Sawa.
Unasikia? Msilaumu uongozi. Sawa?
Sawa.
Kwa sababu uongozi nyinyi ndio washauri wakuu.
Ushauri wake.
Sawa? Nyinyi ndio mkuu.
Sawa
Mko feba tunaita huko.
ndio.
Sawa?
Sawa pande.
Kwa hiyo msilaumu sana uongozi kwa sababu nyinyi ndio washauri wakuu. Sawa? Tuendelee.
Sasa tuna tangawizi, lakini tangawizi ni hafifu. Tuna hiliki, tumepanda miti mbalimbali, kungumanga, all spice na miti mingine. Hii ndio bustani yetu afande. Kwa hiyo naomba tuikague, tutembelee.
Kwa hiyo hii bustani tayari kwa kuleta wageni?
Samahani afande. Katika shamba hili idadi ya miti aina mbalimbali ambayo kwamba tumeshakupanda hapa ni miti 37 ambayo kwamba tumeshakuingiza katika shamba la spice, na gharama ambayo kwamba tuliotumia hapa ni shilingi 500,000 mpaka hivi sasa 500,000.
500,000.
Na tunalo lengo afande, baada ya upandaji wa miti tuna lengo la kuchimba bwawa moja la samaki pale, ili ni kama kivutio cha wageni wanapokuja.
Lengo au mpango?
Mpango afande.
Unapolichuma jani lake, harufu yake ukinusa hivi, ukichikicha tena harufu inayokuja ni tofauti tena.
Na wachukua muda gani kukua?
Huu ni mti mgumu sana, lakini mpaka sasa hivi tunashukuru alhamdulillah, inakuja vizuri sana. Kwa hiyo huu una takribani harufu za spice zote, na ndio maana ukaitwa all spice.
Miaka mingapi mpaka kufika miaka?
Mpaka kukua yake huu unaweza kufika miaka miwili tayari ushafika hapa.
Na kuanza kuvuna mazao, zao lake hilo.
Huu zao lake majani, tunavuna majani.
Kwa baada ya miaka miwili.
Baada ya mwaka unaweza kuvuna, na kutegemea wewe mwenyewe. Ukitaka yakomae zaidi utasubiri miaka miwili, lakini baada ya mwaka unaweza kuvuna.
Na iko mingapi?
Hii tulipanda miti kama 20 na lakini mingi ilifariki sana.
Na miche mingine tunao pale kwenye kitalu pale.
Na sababu nyinyi muangalie faida, mtu yenye faida ndo mpande, sawa?
Sawa.
Sababu kwa sababu mtu unamuonyesha mti mmoja tu kwenye shamba, kweli sio?
Sawa.
Eh?
Asali hii yani asali afande inatoa miti kwa ajili ya wananchi.
Hapo kwa nini iko mingi wananchi ina maana hawaji?
Wananchi wanakuja afande, lakini tunaangalia kipato cha uchumi, wanakuja wananchi.
Sababu si tayari kuchukuliwa hii.
Wanakuja. Tuna bado hatujatoa taarifa mpaka sasa.
Mnajitangaza vipi? Hii taarifa, biashara ya matangazo.
Sawa. Tutatangaza.
Sawa?
Sawa afande.
Kwa sababu miche maana yake ikishakuwa zaidi inaharibika.
Okay. Tangaza.
Umeelewana?
Ndio.
Msikae na miche tu wakati watu wanahitaji.
Lakini afande, mti huu hapo toza shilingi 500. Unapokuwa ina maana unapandisha mpaka shilingi 1000. Mfano bado inaenda juu, lakini hapo unaweza 500, lakini kwa mkubwa zaidi shilingi 1000.
Kwa hiyo bado haijakuwa hii.
Kwa hivyo tutajitangaza.
Ila mjitangaze. Sawa?
Sawa sana.
Msifungie tu kwenye chungu wenyewe, sawa?
Tutajitangaza sana. Sawa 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 sawa.
Hata huko nyinyi
Na hapa miti ipo, Babambi hakuna miti ile shamba.
ila wanunue, sio kwa sababu jeshi, sababu biashara nyinyi kwa nyinyi, sawa?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Soko lianze ndani, unaelewa?
Nitakuelewa.
Msikae na miche kwa sababu nyinyi wa kazi yenu kuzalisha, kuzalisha ili mtoe, unaelewa?
Sawa. Sawa. Nitakuelewa.
Kubwa kujitangaza, msijifungie tu.
Sawa. Sawa. Sawa, karibu. Karibu sana. Afande, hili ni shamba la mikarafuu ya camping 360 ambayo inazaa na kuna mikarafuu midogo kama 400 na kazi ya upandaji inaendelea.
360. Okay. Okay.
Afande, mikarafuu hii kwa mwaka inatoa kati ya shilingi milioni 27 mpaka 30 kwa mwaka, na fedha hizo zinapelekwa benki.
Kwa mwaka
Karibu sana.
inatoka benki kwenye akaunti yako haina?
Kwenye akaunti yetu kwa hivi sasa.
Ndio sasa.
Ilikuwa kwa akaunti ya pamoja, tunapeleka kwenye akaunti ya pamoja.
Ameshapata yenu sasa.
Ishapata.
Imeanza lini akaunti yenu? Mikarafuu iko mingapi?
360.
Wananchi hawaingilii.
Haingilia kamwe.
Uko salama.
Yako salama.
Ulinzi imara.
Ulinzi hapana.
Hawavamii.
Hatuna tatizo na wananchi hapana.
Hamna tatizo.
Sasa kila kaunti sasa tunafanya sasa sio na
Yatakuwa sisi wenyewe kwa wenyewe humu ndani. Tunajilisha, yani mzunguko unakuwa humu ndani. Unaelewa? Tuongeze ng'ombe haraka, mavi yapo yale, mambolea yapo, wale wakitosheka basi wanakupenda nyinyi.
Na nadhani hata si maji tu, afunde hata yale maji ambayo alitoa kwenye bomba, aende akaombe, achukue madumu akachote.
Unaona? Umeelewa sasa? Si?
Kuna maji kule ambayo tayari.
Fuatilia. Fuatilia wenzako.
Chakula cha samaki watusaidie kuongeza matofali, nondo, mchanga na saruji. Karibu sana.
Ni estimate mnayo?
Takuletea sana.
Kweli muongeze, sawa? Hiyo fresh.
Sawa sana. Sawa sawa.
Hapa kama majaribio tunafanya, sio?
Namwomba afande kutoa mtaalamu kutoa maelezo kitaalamu.
Haya.
Karibu afande. MU 4735, Sergeant Elias Joseph Maili. Afande, mimi ndo mtaalamu wa samaki.
Okay.
Afande, hao samaki kwa kawaida wanakuwa vizuri, maanake sasa hivi wana miezi 5 na kwa ukuaji wao, mara ya mwisho kwa wiki iliyopita niliwapima watatu wanaingia kilo. Na sisi na ukuaji kwa kawaida samaki ndani ya miezi 6 anzie gramu 250, lakini sisi wameshavuka pale, maanake wanakuwa vizuri sana. Japo tuna changamoto ya chakula, chakula kwa kweli kiko ghali sana, lakini sisi tunapambana ni namna tuweze kutoka. Na ombi letu afande, JKU kama JKU tungekuwa na mashine ya chakula ingekuwa ni vizuri, mashine ya kutengeneza chakula, maanake kwa Zanzibar nzima hatuna,
Mashine. Sasa nyinyi mnatoka wapi? Kizabara.
tunaagizia bara, na tumejaribu sana pale wizarani, maanake yuko uchumi wa bluu pale kuomba kule
Uko ndo uko ndo wewe ndo nani? Ndo wa okay.
kwa samaki hapana. Kwa hiyo tumejaribu kule kuomba, lakini kuna ugumu sana kule. Lakini sisi JKU uwezo tunao, maanake kama sisi tutaamua kununua mashine kama ile tutaweza kuuzia hata wananchi, maanake wananchi wote chakula watakula bara.
Na hii mashine ushafanya tathmini yake?
Ile mashine kufikia sasa hivi, kuna mashine moja, kuna jamaa kaiagizia Unguja Ukuu, kaniomba niende nikijaribu kuioperate. Nikioperate nikaikuta ni nzuri, chakula ambacho sisi tunahitaji.
Gharama yake ni milioni 4. Imevuka pale. Sasa hiyo hiyo inaweza ikaproduce tena chakula cha kuku cha PH.
Mashine hiyo hiyo.
Hiyo hiyo, maanake ile vitu vinakuwa viko tofauti. Tunakuwa tuna produce cha kuku na cha samaki.
Kwa hiyo ndio unaenda kuangalia hiyo mashine.
Hiyo naenda kuiangalia niione, alafu nikishaiona ikiproduce chakula kizuri ambacho kinachoelea itakuwa best.
Sasa si watatuzidi, wataanza wao.
Yule hana, maanake yule anategemea kwanza ananitegemea mimi mwenyewe, si ndio? Kwa hiyo yule hawezi.
Basi jitahidi tuanze sisi sasa.
Ndio afande.
Sawa?
Lakini pia afande, ngoja nikupe shukrani yako kwa JKU. Jana juzi tulikuwa na kikao pale wizarani pale kutoka kwa Mheshimiwa Rais, anashukuru sana JKU. Kwa pale tumepiga hatua kubwa sana, maana yake kile kiwanda kilikuwa kimefika kipindi kwamba kibinafsishwe, lakini kulingana na takwimu ya JKU ilivyopiga hatua ndani ya miezi mitatu, tunakuta kwamba tumezalisha kiwango kikubwa. Kwa hiyo kuna umuhimu wa samaki wa maji baridi pale, tutabakia sisi kama JKU. Na mkurugenzi alivyoniambia, katupa mzigo mkubwa, akatuambia ndani ya mwaka mmoja tuzalishe vifaranga milioni 1.
Inawezekana.
Ukipiga kwa mwezi, maanake kwa mwezi vifaranga karibia laki. Nikamwambia mkuu, inawezekana kama mahitaji yetu tutaweza kuyatimiza. Maanake kama mahitaji yataweza kuyatimiza, tutaweza kustawi.
Na wateja wapo
Wateja pale wanagawia wananchi
wanagawia bure.
kwa bure. Kwa tunakuwa pale tunazalisha pale wanagawa wananchi pale.
Okay, shukrani tumezipokea, lakini sisi tujitahidi hizo shukurani hapo tunayafanya huku tuwaingize, sawa?
Pale wizara.
Unaelewa? Wewe lete proposal yako, hiyo ya mashine nimesikia, tukaa na wenzangu tuone tunafanyaje, lakini tuipate haraka. Sawa? Tuipate haraka ili samaki wana faida sana. Sawa? Samaki tukiweza kuwaamini vizuri wana faida. Na si
Na faida nyingine afande, faida nzuri, sasa hivi ukienda kwa JKT samaki wao mara nyingi ndio wanatutegemea tena na sisi JKT. Maana yake mkuu wa JKT lazima apige simu tena huku JKT JKU kwamba naomba mtaalamu.
KU.
Kwa hiyo sasa lazima nakuwa naenda kule kumsaidia kutoa elimu kidogo panaposhindikana.
Kwa unaenda kule. Kwa unaenda kule.
Kwa hiyo sisi ndio inatakiwa tufanye vizuri kuliko wao.
Kuliko kwanza kubwa ni kuja kujitambulisha na kuona mazingira yetu, sawa?
Kwa nini tushindwe afande?
Hilo kubwa. Shida nitakuja siku special kuongea na nyinyi tu, sawa? Nitatafuta siku nije nizungumze na nyinyi. Leo nimekuja kujitambulisha, tutambuane ili tujue changamoto zilizopo zenye ambazo ziko chini ya uwezo wetu tuzitatue, zipo juu tuzipeleke juu. Tumeelewana? Kikubwa kutoka kwenu unalohitaji, sawa? Kwanza nidhamu kwa askari, sawa? Nidhamu ni kila kitu, umeelewa? Kwa wakubwa wenu na mdogo. Nidhamu haianzi kwa mkubwa tu, hata mdogo, wenyewe kwa wenyewe, sawa? Halafu utii, nafikiri utii ni utii, nafikiri inafanana na nidhamu, sawa? Tuwe watii. Ukiambiwa pita hapa askari, pita. Askari ukiambiwa pita pita, uhoji baadaye, sawa? Umeelewa? Hiyo ndo kazi ya askari, sio kuvaa tu magwanda haya, yana taratibu zake. Mkuu akwambia fanya kitu, kihoji tu, uaskari we huna. Tumeelewana? Kwa hiyo halafu uaminifu kwenye vitengo vyetu, sio waaminifu. We uko shamba kule unauza mazao, unakata chako kwanza huko ndio fedha unaleta huko. Tuache hiyo, sawa? Tuwe na uaminifu. Ukiaminiwa na wewe ujiamini kwenye vitengo hivi. Tumeelewana? Nafikiri hiyo ndo yangu. Matarajio ni utendaji, sawa? Mimi natarajia utendaji uliotukuka, Sawa, tushirikiane ili JKU ipae. JKU ndo kila kitu. Sisi jeshi kubwa kwa majeshi yote ya Zanzibar nayojua, ninavyofahamu mimi. Sawa eh? Kwa hiyo hebu tuwe waaminifu, tuwe wabunifu, OC, tuwe wabunifu wakubwa nyinyi.
Afande. Sawa afande.
Sawa eh? Tusikae tu maofisini, mashamba haya. Kama una uwezo wa kuongeza ongeza. Sisi theme yetu ya JKU ni kilimo. Tumeelewana? Kilimo. Kilimo ndo kila kitu. Tunataka kuona kilimo kinapanuka, kinaongezeka. Na mazoezi. Nyinyi mna mazoezi yote hapa?
Tunafanya mazoezi.
Mazoezi? Askari ni mazoezi.
Tunafanya askari, tunafanya vijana.
Mazoezi muhimu sana, msilale tu. Sawa? Tufanye mazoezi, tufanye training penye uwezekano. Wafundisheni hao. Kijana akitoka hapa atoke na kitu. Sawa?
Sawa afande.
Kijana atoke na kitu. Tumeelewana eh? Wasitoke tu vijana hapa mtu hata kupanda mche wa mkarafuu hawezi. Nimetembelea mashamba, tujitahidi kuongeza mashamba. Sawa eh? Mikarafuu faida ionekane. Sawa? Hii miradi hii ya jeshi isiwe mradi wa mtu binafsi. Sawa si?
Sawa afande.
Isiwe wewe ndo kila kitu. Weka kamati ya manunuzi na mapokezi. Sawa?
Hilo nashukuru afande. Nimeshiriki kwa kitu chochote
Mshirikiane, mkitaka kununua kitu kaeni kama kamati.
Sawa afande, hilo lipo afande.
Sawa? Usijifungie wewe tu. Na jengine usigawanye askari. Sawa? Hawa wote wako hao. Sawa? Wote hawa ni wewe ndo mkubwa wao. Kwa hiyo usiwagawanye.
Hilo nashukuru afande.
Sawa?
Sana.
Wote tujenge nyumba hii moja. Migomba jitahidini. Kama pana pa kuongeza tuongeze, sawa? Kazi yetu ni kilimo, kilimo kionekane. Ishu ya mbolea kama tulivyoongea, kama tulivyozungumza, yani muwasiliane na masio wenzako.
Tutawasiliana.
Vitu vingine sio vya kununua. Hata kama tunadaiana lakini wenyewe kwa wenyewe. Sawa? Muhogo faida inaonekana.
Faida inaonekana afande. Inaonekana.
Faida zionekane, sawa?
Sawa afande.
Isiwe mradi kama wa mtu mmoja, mradi wa jeshi. Sawa? Huu ni mradi wa jeshi.
Afande, pesa ndio.
Wote hapa ni waajiriwa wa serikali hii. Kwa hiyo faida ionekane.
Ukizalisha pesa kwa afande yote inaenda kwa kwenye mkono wangu.
Sawa? Haya haya bwana. Kuhusu mashine za chakula tutalifanyia kazi, sawa? Mtaalamu. Tutalifanyia kazi chakula cha samaki, sawa? Tutalifanyia kazi tuone tunafika wapi, tunaenda wapi. Lazima na sisi tuonekane tunazalisha, sio? Na tuonekane. Shukrani za Mheshimiwa Rais tumezipokea. Endeleeni, sawa? Endeleeni ili zizidi yani. Sisi yani tuwe yani inatakiwa tuaminiwe. Tumeelewana eh? Na kuaminiwa lazima tujiam sisi wenyewe kwanza. Sawa? Haya, hospitali nimeiona, tutafanyia kazi nafikiri changamoto zimo humo nimezichukua. Sawa? Ila na nyinyi wabunifu. Sawa? Mimi ukiniomba naomba nitumie hela yangu au pesa yangu kwa ajili ya kununua matofali, sidhani kama nitakataa. Faida iwepo na wewe kuwa mbunifu kama mwenyewe. Sawa? Hata ile faida, mathalan upata milioni 5. Ukiniambia milioni 2 mimi nataka ujenzi wa hospitali, nitaleta wataalamu. Alimradi kuwe na taratibu za manunuzi ya vifaa. Sawa? Sio kila kitu tutegemee, usi zenyewe ndo hizo. Sawa? Tuwe wabunifu. Sio tunakaa tu maofisini, tuwe wabunifu maofisi na maosio. Sawa? La mwisho, sababu muda nao sio rafiki na kuna majukumu yameshajitokeza. Upande wa Machui, OC,
Afande.
acha makundi. Sawa?
Sawa afande.
Acha makundi, acha mgawanyiko. Mshirikiane. Tumeelewana eh? Halafu vijana hawa, vijana waangalieni, vijana wako hawa tunawachukua. Na inaanzia kwenye nidhamu, hatuwafundishi wengine wezi. Sawa?
Sawa afande.
Wizi, wizi, wizi ni sumu. Wewe ukimgundua kijana mwizi, yani huyo sio kukaa naye. Hawa vijana pamoja umeletewa kijana naye mchuje, waangalieni uaminifu wao.
Na alafu mwafundishe, sio umfukuze, mfundishe. Sawa? Wajengeni wawe unit, yani wawe kitu kimoja. Sawa?